Bana vipi?
Poa.
Poa.
Fresh tu.
Bwana, chama gani? Maana una jezi, una kitambulisho ambacho kinakutambulisha.
Mimi ni Simba Sports Club.
Nyama.
Mnyama.
Wanamuita nani hapa Zanzibar?
Hapa mimi naitwa Bwana Mkojani.
Mkojani?
Maarufu Mkojani, yes.
Mkojani.
Mimi ndo Mkojani original, wengine wote copy.
Copy vipi?
Yaani ni copy wanaigiza, mimi nyumbani ni Kojani. Si unaona hata chuma yangu imeandikwa Mkojani sasa.
Nimeiona.
Ndio.
Kwa hiyo Darweshi.
Darweshi yule ana copy. Yule yani sikupupwe yule anaitwa Kipupwe. Mimi Mkojani original.
Bana sawa. Bana siku zinakatika. Imebaki siku moja tu katika mchezo wa dabi. Mtani anasema anataka kuendeleza pale ambapo ameishia.
Sisi tunasema haiwezekani kwa sababu moja ya kitu ambacho tumejifunza mashabiki wa Simba ni uvumilivu.
Mbona kama umepoa?
Ndiyo sijapoa, yani lazima upoe, mtu katufunga mara sita. Yaani huwezi kujitapa kupitiliza. Sisi ni wana Simba Sports Club, ni wananchi, ni washabiki kwa Zanzibar hapa sisi ni washabiki. Unajua Simba ina wanachama kidogo sana. Tu kuna wapenzi na washabiki. Sisi ni washabiki wa Simba kwa kupitia Zanzibar. Mwandishi, mimi nikwambie kitu. Mpira una matokeo mawili mpaka matatu. Yaani kuna kushinda, kufungwa, hata na kusuluhu. Simba kama Simba, sisi hatutaki suluhu wala hatutaki kufungwa, tunataka tushinde.
Matokeo nyinyi mnataka matokeo aina moja.
Ya tunataka matokeo aina moja. Kinyume na hivyo tunarudi na wimbo wetu kwa sababu wana Simba wengi wanaamini yani tukifungwa ni matokeo mabovu sana kwenye timu za mpira. Lakini hii imetokezea hata timu za Uingereza, kwa timu za Uingereza, Spain kule Inawezekana, mbona Barcelona kafungwa mara nani, Real Madrid kafungwa mara nyingi na Barcelona.
mara sita.
Anaokotwa rungu 5, 6. Lakini bado anaendeleza, ni dabi kama dabi nyingine. Si tuseme tu ana Simba. Game tunaitaka. Yaani kwa Zanzibar game tunaitaka. Hapa ni nyumbani na Simba ishapata matokeo mara nyingi kwa mchezo ambao anauhitaji Simba kama Simba akiwa Zanzibar akiitaka game anapata matokeo. Kwa tunaamini kwa hili ambalo litatokea kesho kutwa, matokeo ni lazima kwa Simba. Kwa sababu hata uwanja tushautumia, kama unakumbuka Stellenbosch tumechukua alama hapa, alama 3.
Mbona kama unazungumza ya kale? Mtani pia kautumia juzi tu hapa.
Ndio. Kautumia juzi, lakini matumizi ya juzi katumia mara mbili, kapata suluhu. Kuna game aliitaka mara tatu, kuna game alizitaka hapa lakini alitoa suluhu. Kashindwa. Na game ambayo alikuwa anaitaka zaidi pia alishinda, lakini niseme tu yote ni matokeo ya mpira. Sisi hatujafa moyo kwa sababu mimi naipenda Simba tangia nimezaliwa naita Timba. So Simba ningeambiwa sema Simba nasema Timba.
Ndicho.
Hadi leo nina ndevu, mimi ni mwana Simba. Kindaki ndaki na siwezi kuwa Yanga kabisa.
Kabisa.
Na imani mchezo wetu tunashinda.
Na imani.
Tutashinda sana kwa sababu anachokuja nacho mtani ni matokeo mfukoni.
Sio uwanjani.
Sio uwanjani. Yeye anaamini kwamba anaendeleza alipoacha. Lakini na sisi Simba tunasema kwamba tunaanza tulipoacha kwa sababu sisi tuliacha kuwafunga Simba, Yanga, si ndio? Tunaanza tulipopaacha, tunaendeleza na sisi kama kawaida kwa sababu ni mchezo kama mchezo mwingine. Makosa ya hapa na pale yametugharimu, tumejirekebisha kwa upande fulani. Na hata unaangalia performance ya Simba wamejua wanajituma wachezaji.
Umemuona lakini Allan Okello namna ambavyo anafanya uwanjani licha ya kwamba mpaka sasa hana goli lolote.
Nimemuona ni mchezaji kama wachezaji wengine, hakuwepo yeye peke yake pale Yanga, kulikuwa kuna nyota wengi ambao wanaamua mchezo, lakini mara nyingi sasa hivi Yanga wakitafuta matokeo, wachezaji ambao wanawaamini watawapa matokeo ya kuamua gemu, hawaamui gemu. Tukimwangalia kama Pacome, tunamwangalia Dube, ndio nakubali kama Dube ni wachezaji ambao wanaamini Yanga wanaweza akapa matokeo akaamua gemu, lakini mchezo unapokuwa mgumu haonekani Dube, haonekani Pacome, haonekani mchezaji yoyote, ila hawana ni ile ni football.
Ulimuona kijana Pacome?
Kwa hiyo tunachokiamini sio na Simba, tunaweza tukaamini Selemani Mwalimu anaweza kutupa matokeo, lakini hapana. Hiyo tunaamini kwa wachezaji wote wakijituma wa Simba, kwa sababu sisi tuko nje ya uwanja, tutafanya tunavyojua sisi kuisaidia timu ili ipate matokeo, si ndio? Lakini hata wachezaji watuoneshe muda kwamba hapa tulikuwa tunapambana kwa hivi. Mimi na imani mchezo huu tukikosa ushindi inawezekana ikawa kwa waamuzi, lakini sio kwa wachezaji kwa football uwanjani.
Kuingia kwa waamuzi.
Kuja kwa sababu imekuwa mara nyingi Simba tukicheza na Yanga kama ni dabi, waamuzi wanabezi upande mmoja. Sehemu za faulu hawatoi faulu, sehemu za kadi hawatoi kadi. Yaani kitu ambacho Yanga wamekuwa kama ndio wamekamata ligi.
Simba imefanya usajili, niambie mchezaji gani ambaye unadhani atakuwa tishio?
Wachezaji ambao ni tishio, mimi niseme wachezaji wote wa Simba wameonyesha ubora wa hali ya juu na ni wazuri, wanapambana. Hata lile chaguo letu la zamani Chama anaonesha kupambana kwa moyo. Yaani kiufupi timu inatutia moyo kutufanya tuje uwanjani.
Unamuona mtani akipotea hapa?
Hawezi kupotea, yani anakuja kupambana kuendeleza alipoacha. Hata sisi akumbuke kwamba siku zote unaona hata darasani unamkuta mtu anapigwa kila siku, kuna siku anageuza. Anaweza akampiga alompiga, akamchukulia temi kwa unanipiga, akakupiga hata jiwe. Ndio.
Bwana.
Ndio. Wewe chukua matokeo chanya hapa. Yaani sisi tunataka ushindi. Simba tunaitaka game. Na ndio maana timu imefika Yanga na sisi tuko nyuma. Wao ndio wenye mchezo. Na waliamua tu Na sisi tupo kila hatua tupo nyuma.
Kanyaga na nyinyi.
Kwa kuamini mchezo tunautaka ndio. Nje ya uwanja washabiki tunasema tunaweza. Nje ya uwanja wana Simba, wa Zanzibar, Unguja na Pemba tunaweza. Kama tuliweza kucheza game Al Ahly wakatoa draw hapa. Na tulicheza ndio, hiyo inajifichi kabisa.
Mechi sita mlishindwaje?
Zetu sisi tulishindwa, akiza kwao tulicheza kwa sababu tulijua sisi timu yetu haikuwa katika mfumo mzuri, labda kabla ya kuchukua wachezaji dirisha dogo hatujachukua, hatujasajili baadhi ya wachezaji wa juu. Kwa hiyo Simba ilikuwa inacheza tu patapotea. Ila sasa hivi ni Simba ambayo tuna uwezo wa kuweka first 11 na ikaleta matokeo. Ibaki tu quality ya wachezaji na siku itakavyoamka, kwa sababu ni football ile itakavyoamulia football watu kama imewakubali, tunapata matokeo mazuri.